Huu bila shaka ni mwendelezo wa matukio maalum ya kihistoria yaliyotokea na kunigusa mimi binafsi. Mtakumbuka kwamba tarehe 1 Machi mwaka jana niliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tukio jingine ni la juzi usiku wa tarehe 29 Januari mwaka huu, ambapo nimepata heshima nyingine ya kuchaguliwa kwa kura nyingi asilimia 95 na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama changu kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuchaguliwa kwangu kuwa makamu mwenyekiti na mkutano mkuu, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu na wanachama wa ACT Wazalendo kwa imani kubwa walionyesha kwangu. Huwa nasema na hapa nirudie kusema kwamba wajumbe ni watu wazuri, labda watu tu wanataka kuwatia ila, na hilo alilionyesha juzi katika mkutano wetu. Hii ni heshima kubwa sana kwangu, na yaichukulia heshima hii kuwa ni deni jingine kwangu baada ya lile deni la awali la kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Ni deni kwa chama changu na ni deni kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla. Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 86, mbali ya kuwa msaidizi makamu mwenyekiti wa Zanzibar, mbali ya kuwa msaidizi na mshauri wa mwenyekiti wa chama taifa, ndiye msimamizi mkuu wa mambo ya kisiasa yanayohusu chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Hivyo kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti kumeniongezea majukumu makubwa zaidi na nguvu ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama chetu. Hivyo najiona nina wajibu mkubwa mbele ya chama changu na mbele ya wananchi wa Zanzibar. Ni kwa sababu hii naona kuna umuhimu wa kueleza wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi kwa jumla kupitia kwenu ni nini watarajie kutoka kwangu katika utumishi huu wa chama. Ndugu waandishi wa habari, kipindi cha uongozi wangu nikiwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ninakusudia kusimamia ujenzi wa chama kuwa chama imara chenye ushawishi mkubwa ndani ya jamii ya Kizanzibari na ndani ya serikali. Ili kufikia dhamira hii, ninakusudia kusimamia mambo matano makubwa yafuatayo. La kwanza ambalo ndio la kipaumbele ni kuwaunganisha wanachama wote kwa pamoja na kushirikiana katika shughuli za kijamii na kisiasa na kukataa kugawika kwa namna yoyote ile ili kuimarisha nguvu ya kisiasa ya chama chetu Unguja na Pemba. Hii ni muhimu na jambo hili ni la kipaumbele hasa baada ya kumalizika uchaguzi wa mwenyekiti na makamo mwenyekiti. Na hili nikumbushe kwamba ni muhimu baada ya kutokea yaliyotokea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Jambo la pili ni kusimamia uwajibikaji wa kitaasisi, ambapo kila kiongozi wa chama wa ngazi yoyote kutoka tawi hadi taifa, watendaji wa chama na wanachama kwa ujumla wawe wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba, kanuni na maelekezo mbalimbali ya chama chetu. Kwa sababu bila uwajibikaji hatuwezi kusonga mbele, na bila uwajibikaji hatuwezi kujipima kama chama na kama viongozi mmoja mmoja. Jambo la tatu ni kuhuisha utamaduni wa kukifanya chama kuwa chemchemi ya fikra mbadala kwa kuibua hoja na kuanzisha mijadala ya kitaifa inayopelekea kuimarishwa kwa sera na sheria mbalimbali za kitaifa zinazogusa maslahi ya moja kwa moja ya wananchi. Nachokusudia kusema hapa ni kwamba huu utamaduni labda wengine wanaona kwamba labda vyama ni vyombo au ni vyama vya uchaguzi tu, na tumefika pahala pengine hata wananchi wengi wamekubali au tumeaminishwa kwamba vyama ni vyama kwa ajili ya uchaguzi.
Lakini vyama vipo kwa ajili ya kuamsha, kusimamia na kushiriki katika mijadala muhimu ya kitaifa katika mambo mbalimbali yanayohusu sekta mbalimbali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.